Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko ameagiza kusimamishwa kazi na kukamatwa kwa wafanyakazi 13 wa ofisi ya madini wilaya ya Chunya kwa tuhuma za kushirikiana na wachimbaji wadogo wa madini kutorosha dhahabu na kuikosesha serikali mapato, akitaka watumishi hao pamoja na wachenjuaji wa dhahabu waliotorosha dhahabu hiyo kushtakiwa kwa kosa la uhujumu uchumi. Habari hii inasomwa hapa studio na Emmanuel Ngabya.
Mimi naanza na wakwangu hawa wote wasimamishe kazi kwa mujibu wa utaratibu. Afisa madini wote walioko hapa, mtendaji wa tume ya madini wote wako wapi? Wote wa ofisi ya Chunya wote hawa safisha, toa hapa, sitaki kuwaona. Wasimamishe kazi wote, wapelekwe na mahakamani. Lete watu kutoka Mbeya. Wewe wa Mbeya yuko wapi? Wale mliotoka Mbeya kwa muda hawa washikilie ofisi hii hapa sasa hivi. Lete na mtu mwingine yuko pale GST.
Katika mkutano wake na wachimbaji wadogo wa madini wilayani Chunya, Waziri Doto Biteko ameeleza namna ambavyo wachenjuaji wa dhahabu wanavyoshirikiana na maofisa madini kuiba dhahabu na kuikosesha serikali mapato. Hivyo akawataka wachimbaji wadogo kuwa wazalendo kwa kufichua wizi huo, jambo ambalo limeungwa mkono na wachimbaji wadogo wa madini wilayani Chunya.
Hatua aliyoichukua waziri inaonyesha wazi kwamba kwa kweli wachimbaji tulikuwa wengi wao tulikuwa hatufati taratibu, pamoja na sisi viongozi kusema sana kuwaomba wachimbaji wetu wafate taratibu kwa mujibu wa sheria. Sasa hao waliokuwa na kiuka haijatuletea maana kabisa. Kwanza imetufedhehesha wachimbaji. Tuliomba nini kwa rais? Tumefanyiwa nini? Na sisi tuko wapi?
Wizi upo ni mkubwa sana, ila sasa wizi huu ndo kama hivyo, wanachenjua wanakuambia hatujapata kwa Chunya kama.
Awali, kabla ya kuelekea wilayani Chunya, Waziri Doto Biteko alionana na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila, ambaye alimweleza waziri huyo kuwa ili kudhibiti utoroshaji wa dhahabu mkoani Mbeya inatakiwa kuundwa kikosi kazi maalum kitakachoshirikisha mikoa ya Mbeya, Songwe, Tabora na Singida kwa ajili ya kudhibiti wizi huo.
Hili swala tumelipigia makelele sana, mahali tunafanikiwa, lakini bado kuna mahali tumesema lazima tuunde task force ya pamoja kati ya hii mikoa miwili, mikoa miwili ya Songwe na mkoa wetu wa Mbeya, kwa maana kwamba sisi huku tunaweza tukambana haya mapito ya huku, bado akaconspire na wale wa kule, akazunguka huko, au akaconspire na watu wa Tabora huko. Umeona mpaka hapo?
Mbali na maofisa wa ofisi ya madini, Waziri Doto Biteko pia ameagiza kukamatwa kwa wamiliki wawili wa viwanda vya kuchenjua dhahabu wilayani Chunya baada ya kubainika wameshiriki katika utoroshaji wa dhahabu kwenye viwanda vyao. Kutoka chumba cha habari, mimi ni Emmanuel Ngabya.